Lives to fight another day, and he'll be.
Meanwhile, Inspector General of Police Hilary Mutyambai has assured the residents of Meru that the government is determined to end the border conflict between Meru and Isiolo counties over grazing land. Speaking in Buuri sub-county, where he opened Tutua police station, Mutyambai said that the Rapid Deployment Unit and GSU officers have been deployed along the border of the two counties to keep away herders who cross into Meru County in search of pasture but end up grazing on farmers' crops. He has asked Kenyans to work closely with police to curb insecurity. The Director of Criminal Investigations, George Kinoti, who accompanied the IG, says that President has been helpful in ensuring that there is enough security in Meru County.
Ametufanyia hapa, si ni heshima? Sisi waliniambia hawana kingine ya kumpatia rais wetu, ni maombi ya roho zao tu. Sisi huku tungejifanya chochote kusema asante, lakini maombi yetu imfikie Mwenyezi Mungu kwa njia yake, amwambie asante.
Tunaomba tu wananchi mfanye kwa njia ya karibu sana na polisi. Sisi kama kikosi ya polisi, kazi yetu ni kutumikia wananchi, na tumeona hapa Meru, kazi yetu ni kutumikia nyinyi, na tunafanya kazi mzuri, hasa hasa ile mnapatia sisi maneno in good time ya maneno ya usalama.
Tena umetujengea camp mpya ya GSU hapo Matabithi, pahali watu walikuwa wanauawa, na tunaomba hiyo camp iwe permanent nao 60 officers ambao wako hapo waendelee. Mimi nikiwa governor wa Meru nawasaidia, hata maji nimewachimbia huko ili wasiwe na shida nyingi. Area hii tunasumbuliwa sana na uibaji wa mifugo and some other insecurity, and hii station itasaidia sana kwa hiyo maneno.
Meru tumekuwa salama sana na tumekuwa na kampeni za amani, lakini kuna mahali panaitwa Mtwati. Huo mchezo ambao umeanza huko Mtwati na Igembe kwa jumla, nataka huo mchezo ukome. Kila mgombezi aambie wafuasi wake wazingatie amani, na wagombezi wote watajukumika kwa matendo ya wafuasi wao. Mtwati tumekuwa na visa viwili vya kutupa mawe kwa mikutano. Hiyo sasa ni Meru ya wapi?
Meanwhile, Interior Principal Secretary Dr. Karanja Kibicho has accused Kirinyaga Governor Anne Waiguru of walking around with